Kwa jina naitwa Aisha Hassani, ni mkazi wa Pugu Kajiungeni. Kwa mkutano wa leo, changamoto walizozungumza ni kweli zipo, hususa kwa wanafunzi na wajawazito, maana kujifungua ni gharama kubwa, inapelekea watu wengine kufariki na wengine pia kuzalia majumbani kutokana na gharama ambazo tunashindwa kuzimudu kama wanawake. Sawa. Na shuleni pia mtoto asipoenda na shilingi 1000 shuleni kwa ajili ya uji, basi watoto wanarudishwa nyumbani. Na saa zingine wanapigwa kabisa kwa ajili ya kukosa 500 ya uji. Sisi wengine ni wazazi wa hali ya chini, tunashindwa, tunapelekea watoto kutokwenda shule na kukaa nyumbani na kukosa masomo. Na ukizingatia kipindi hiki kuna mtihani wa darasa la pili, asipoenda shule kwa wiki, huo mtihani atafanyaje? Ndio itapelekea kurudia tena la kwanza. Je, huyo mtoto wanachokifanya walimu hawamuumizi mtoto, wanatuumiza wazazi. Uchumi wetu ni mdogo, wengine ni masingomaza. Unawezaje kila siku kumpa mtoto shilingi 1000 kwenda shule? Mtoto anaogopa kwenda shule kwa kukosa 500 ya uji, anapigwa. Kama wazazi tunaumia, lakini hatuna pa kusemea, na ndio maana tunataka mabadiliko.